Sara, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa kabisa?
Sio sana. Sawa kiasi.
Yeah. Nimekuwa nakutafuta sana tangu nione post yako kuhusiana na kile ambacho ulikiandika ukisema kwamba ingekuwa pengine Mungu hakuadhibu kama ukiomba kifo basi ungekiomba kifo utoweke kabisa duniani. Lakini simu zako pia najua ulikuwa ushiki kwa sababu unasema ulikuwa hospitali. Nini ambacho kinakusumbua kabla ya kwenda kwenye kile ambacho ulikiandika?
Okay. Mimi nasumbuliwa sana na mifupa na vidonda vya tumbo, yani aina yake kidogo ni yani nafikiri vidonda ni tofauti kidogo na watu wengine. Kwa hiyo sometimes maumivu yake yanaweza kakaa hata masaa 8 bila kupoa, ya unaweza ukatumia dawa zote ukameza havitulii, kwa hiyo mpaka vyenyewe vitabia.
Mm. Mm.
Kwa kwanza yale maumivu yake anayoyapata ambayo anaweza kusema nikimpa mtu mwingine hata dakika 20 hawezi kukaa nazo, dakika 10 tu hawezi.
Mm.
Sometimes ina vile ikinitokea kama binadamu, yani nakuwa na hisia ambayo sio nzuri, lakini kwa siku fomu ile naandika, niko hospitali nimelazwa kwa sababu nilikuwa vizuri kama hivyo yani.
Mm. Mm. Mm.
Na tatizo la mifupa, misuli limetokea baada ya kupata ajali nyingi, kwa sababu nimeanza kupata ajali toka utotoni.
Mm.
Kwa hiyo imetokea kama ile na mifupa inakuwa haina nguvu kwa sababu ya ile exposure ambayo nimekuwa nayo.
Mm. Mm.
Na pia kwenye misuli nilikuwa natumia dawa nyingi sana za painkiller, kwa hiyo mpaka kuna wakati nikawa nimepoteza kabisa usingizi, kupata usingizi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kuna dawa ambazo ni natakiwa nitumie, kuna baadhi ya aina ya vyakula hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba ukitumia haitokei ukasikia maumivu inatokea, lakini vikitulia vyote unakaa sawa, unafanya kazi, unatumia nguvu kufanya chochote kile, inakuwa haina shida, yani inakuwa inatokea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inapotokea, nakuwa kwenye hali ile, inakuwa niko weak sana na nakuwa kwenye maumivu makali sana ambayo siwezi kuelezea.
Mm. Mm. Kwa mtu mwingine ambaye labda haelewi unachokipitia ama hana uhalisia wa kile ambacho unakipitia, akiona kile ambacho umekiandika siku ile kwamba unatamani walau Mungu kama angekuwa anaweza kuchukue tu, ni kwamba ni maumivu ndio yanapelekea Wastara ukawa una fikra kama hizo za kutamani pengine kama ungepotea tu duniani.
Hilo naweza kusema ni asilimia kubwa sana, kwa sababu kila binadamu anatamani kufurahia ni kila siku yake aliyopo duniani, tamani awe mtu wa kutembea, wa kufanya kazi zake, wa kufanya kila kitu kama anachofanya binadamu mwingine akiwa mzima.
Mm. Mm.
Sasa ikifika wakati kwamba wewe huwezi kufanya kitu chochote, uko kwenye hali fulani, kiukweli yani inakuwa kidogo kama binadamu, sababu mimi sio nabii wala sio mtume, ni mtu tu wa kawaida kama watu wengine, ina maana na kinyongo na nachoka pia.
Mm.
Kwa hiyo unafika wakati mtu unajisikia nimechoka sana, hata dunia yenyewe nimeichoka.
Mm.
Umeona, wakati ule wa maumivu unaweza mtu kusema hivyo kwa sababu hivyo, na pengine pia labda na mambo yangu ambayo mengine siwezi kuweka wazi, nikijumlisha nakutana na kwamba kichwa chenyewe ndio kishavurugwa kabisa, yani unakuta hapa kibinadamu, yani binadamu unakuta kwamba wewe mwenyewe unakata tamaa.
Mm. Mm.
Of course, yeah, imefikia kwa sababu kama miezi 3 hii nilikuwa kwenye hali sio nzuri kusema kweli kiafya, yani ikanipelekea hadi mimi mwenyewe kukata tamaa kabisa, yani na muda wote mpaka hata watoto wangu walikuwa wanaogopa, mama, kila tukiongea unaongea mimi nikifa sitakuwa hivi na hivi, mimi nikifa, kwa nini unasema kufa kufa?
Mm. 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 Mm.
Yani ikajikuta ile kitu kufa kufa imenikaa kwenye kichwa.
Mm.
Sasa mpaka ikapelekea kwamba ile hisia yangu niliyokuwa nayo nikatamani kuitoa, yani kuitoa kabisa. Hii sasa kwa kuitolea ni wapi? Kwa kuitolea yani, wacha niseme, yani niseme kile ambacho mimi ninacho ambacho kinanikereketa kwenye nafsi yangu, ndio vile.
Mm. Mm.
Na kitu ambacho nilichoandika kwamba ingelikuwa sijawahi kutenda dhambi yoyote, basi kama Mungu angetoa hukumu kwamba watu watakaokufa ambao wanaohitaji kufa wanasamehewa dhambi zao, mimi ningekuwa wa kwanza. Ni kweli kweli kabisa, yani nilisikia hatua najisikia hivyo, umeelewa?
Mm. Mm. Okay.
Ya, ila kwa sababu ni binadamu, nimeishi mpaka sasa hivi miaka 39,
Mm.
nakutana na changamoto nyingi, na vile vile katika dunia nilivyoishi, sio kwamba sijawahi kutenda dhambi, lakini dhambi ambazo nimefanya kama mwanadamu, kama wengine wanavyofanya kwa kujua, na zingine ambazo pengine sijui kama ni dhambi, lakini nimeifanya.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema mimi ni msafi sana, na hakuna huyo ambaye msafi kwa dunia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana ile nikasema natamani kile kitu kinitokee, lakini kinachofanya nishinde ukikubali moja kwa moja ni kwamba hata mimi najua na makosa yangu kwa Mungu, lakini kama ikitokea nafasi kwamba Mungu bana anasamehe watu wote ambao watakaokuwa tayari kufa kwa wakati huo, basi mimi nitakuwa wa kwanza.
Tatizo.
Yes, nilikuwa na feel hivyo kiukweli kabisa.
Okay. Unasema ulikuwa na feel hivyo, ndivyo ambavyo unajisikia mpaka sasa, ama ni kwa sababu tu maumivu yakishakuwa makali mawazo kama hayo yanakujia?
Unajua, kwanza mimi nimepata ajali mwaka 2009, I think 2009, lakini tokea mwaka niliopata ajali sijai kuwa na mtu ambaye nasimama na kuwa strong, yani moja kwa moja. Yani kitu kinaitwa dawa, yani ni kama ninavyokula chakula, yani imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwangu. Unaona, kukaa ile mwaka mzima, miaka miwili, labda nimekaa sana mwaka, lakini kila baada ya muda fulani hivyo nasikia mifupa, yani tokea nimepata ajali nimekuwa ni mtu ambaye hospitali ni kama sehemu yangu ya ibada, dawa imekuwa kama ndo sehemu yangu ya chakula. Kwa hiyo ufikiria ndani ya miaka yote hii mpaka leo tunapozungumza, si ni miaka 10 na unaelewa, lakini niliweza kuvumilia zote, lakini mpaka ikafika hatua juzi majuzi hii kuongea, basi ni mtu ambaye kweli niko so tired. Yani sijui naongeaje ili uweze kunielewa. Yani ile nimechoka na imani ya dini, najua kukata imani ni dhambi, lakini bado ni binadamu ambaye inafika wakati kweli unasema sasa hivi nataka nipumzike, nimechoka. Yani hakuna njia rahisi, lakini ni kweli hakuna njia rahisi ya mwanadamu kuomba kupumzika, kuomba kufa. Nashukuru Mungu at least yani nipata watu wa kansela kidogo, au nipata watu wa kuzungumza nao pia. Na mara nyingi nilikuwa nakaa peke yangu kiukweli, mara nyingi sana nilikuwa nakaa peke yangu kwa sababu mpaka watoto wangu warudi kutoka shule ndo niko nao. Yani nimejikuta ile hali kidogo imenifanya nijisikie mpweke sana. Yeah. Kwa hiyo ile ukiweka ule upweke, yale maumivu, yani mpaka nikiumwa mimi ndo ninaweza kusema kwamba bana najisikia vibaya sana, labda hivyo ndugu zangu watakuja, taenda hospitali hivyo, au mwenyewe nitajitahidi kwenda hospitali. Lakini kuna wakati ilikuwa najisikia niko mpweke kupita kiasi. Sasa afu ikaja ikatokea tu maumivu ghafla yakawa yamefululiza kwa muda kama miezi mitatu hivi. Kwa hiyo pale, kusema ukweli, ndo kwa mara ya kwanza kwa muda wote huo niliokutajia, karibu miaka 10, na kwa mara ya kwanza nilijikuta nakata tamaa ya kuishi.
Tatizo ambalo unalizungumzia la mifupa ndo lile lile ambalo lilikuwa linakusumbua kipindi kile, nakumbuka mpaka serikali iliingia kati kukuchangia ukatibiwa na vitu kama hivyo. Ndo lile lile la kipindi kile ama kuna lingine jipya limeibuka?
Hili ni tatizo ambalo sio la kupona na sio baya kivile kama unaweza kwenda vizuri, lakini sio tatizo la kupona kwa sababu ni semeje, yani ni mifupa yenyewe haina nguvu, unafahamu. Na tatizo kubwa ambalo lilikuwa la kipindi kile mpaka serikali ikaingilia ni kwamba nilikuwa na semeje, na nyama nyepesi sana kwenye mguu uliokatwa, kiasi kwamba nilivyokuwa nikitembea najitengenezea vivilia vya damu ndani kabisa kwenye ule mguu na kwenye mpaka. Kwa hiyo hii ilikuwa ni tatizo jingine kidogo ambalo nilienda likatibiwa likaisha. Ni liko tofauti na haya matatizo ya mfupa. Hili tatizo la mfupa ni lipo miaka na miaka. Kwa hiyo ikitokea kama hivi inauma sana, ndo inabidi sasa natafuta msaada mpaka India, Nairobi, nikiona yani inakuwa inazidi. Lakini kawaida nakuwa najua natakiwa nimeze dawa, ikizidi labda naenda hospitali kama nalazwa siku moja siku mbili hivyo. Lilikuwepo muda mrefu, na hata kipindi ambacho nasaidiwa na serikali pia lilikuwepo. Na wakati ule kwa sababu tayari kwenye mguu ule ambao umekatwa kulikuwa kuna viuvimbe vingi, kwa hiyo na ile nini mifupa ikawa kama na yenyewe imepata sababu, kwa hiyo ikawa inauma na misuli nayo ikawa inauma silali, yani masaa 24. Kama nikilala naweza nikalala nusu saa tu. Nimeishi bila kulala kwa muda kama wa miezi 8 hivi kabisa. Unaona, kwa hiyo hili nao likawa ni tatizo, ikaja na hilo mguu ulipoumia ikawa tatizo, kichwa ikawa tatizo.
Pole sana.
Kwa hiyo yakawa matatizo yamejirundika mengi sana, unaona ya. Kwa hiyo nashukuru nilivyoenda kule, tatizo ambalo lilitokea uvimbe na ile lea nyepesi ya ngozi wakasaidia, nikafanyia operation, ikakaa sawa na haijatokea tena mpaka sasa hivi. Ila hili swala la mifupa lipo, na hili sasa hivi ambalo binafsi kidogo linanichanganya ni ile vidonda ambavyo havisikii dawa.
Na hii mifupa ambayo unaizungumzia Wastara ni mifupa ya mwili mzima ama kuna sehemu specific?
Yaani mifupa ikiwa haina nguvu, so ni baadhi, labda niseme sehemu ambayo sisikii maumivu ni kwenye mbavu na kwenye kiuno kidogo, lakini kwenye mgongo, yani hususan kwenye ile spinal cord pia papo sawa, kwa sababu hii ilikuwa kama ile spinal cord imenyanyuka kidogo, haikai vile ambavyo inatakiwa, lakini hii ilisababishwa na yenyewe ndo nikaanza kusikia maumivu toka ilivyoanza kubadilika, yani ile umbo lake ndo nikaanza kupata maumivu. Lakini kabla ya hapo nilikuwa napata maumivu tu ya mikono na miguu, ambayo sehemu yenye mifupa ndo nakuwa naisikia inauma kwa ndani, lakini sehemu nyingine zote zilikuwa kawaida.
So unasema kwamba tatizo hili sio la kutibika.
Yeah.
Madaktari wanasemaje? Nini ambacho unatakiwa kufanya pengine kuendelea kuwa sawa?
Aha, kuna aina ya dawa ambazo unatakiwa tumia na kuna aina ya vyakula ambavyo unatakiwa kula sana, yani katika chakula changu, yani kwa siku visikosekane, kama vile maziwa, dagaa, vitu vingi ambavyo vinakuwa na calcium. Ndo natakiwa niwe natumia sana. Kwa hiyo yani kutumia kwake kule kunafanya ile mifupa haina nguvu, lakini at least inakuwa iko strong kwa wakati ule ambao mtu upo unaishi unafanya kazi zako. Kwa hiyo inavyokuwa vile wewe unaweza kusurvive. Kwa hiyo ina maana ni hivyo, yani kula dawa ambazo unapumzika kidogo yani, lakini mara nyingi sana unatakiwa uzitumie sana sana hizo dawa za calcium, dawa za calcium na dawa za mifupa na vyakula.
Okay. Kwa maelezo ambayo unanipa Wastara, na fahamu ama napata picha ya kwamba huna uwezo tena wa kusema kufanya kazi kujiingizia kipato. So unaishije? Yaani kwa miaka yote ambayo umekuwa, miezi yote ambayo umekuwa ukitumia dawa, like unapata wapi hela za kuendelea ku survive, ku maintain mpaka sasa hivi?
Okay. Mimi sifanyi kazi nikiwa naumwa. Yaani hivi nikiwa naumwa ni kweli siwezi kufanya kazi, lakini miaka yote kama hivyo nilivyosema, tatizo la mfupa sio geni sana. Nimekuwa nikifanya kazi ya aina yoyote, yani bila shida, bila tatizo lolote. Kwa hiyo kufanya kazi inatokea pale unapokuwa naumwa, na sio mimi tu, nafikiri namtokea mtu yoyote anapokuwa anaumwa, sometimes anakuwa hivyo kwamba hawezi kufanya chochote. Ndio mimi huwa inanitokea hivyo, lakini nikiwa mzima, yani kwa maana vile vitu vimetulia, sipati shida yoyote, nafanya kazi yoyote. Yaani kama hivi, kama ikitokea hali kama hiyo na sina hela, basi familia yangu inanisaidia, wao wananisaidia, napata kinachohitajika, ya hivyo.
Okay. Nakumbuka wakati post yako umeweka, ingawa ulifunga comments, mimi niliweka hiyo story hapa, nikawa nakutana na comments za baadhi ya watu ambao sijajua labda wanafikiria nini, lakini anasema no, Wastara tushamzoea huyu ni mtu hivyo, labda kama wanahisi sio kweli, unatafuta sababu, labda wengine kuomba hela, vitu kama hivyo. Najua unaziona hizo comments, unazichukuliaje?
Unajua mimi sasa hivi nakubaliana na kila hali kwa sababu unajua maumivu ninayosikia mimi, hakuna yule anayezungumza hasikii maumivu kama hayo, wala hajui hata naishije, hajui yani maisha yangu. Cha kingine hawajui kama mimi nilishawahi nimekuwa kwenye hali hii ya kuumwa zaidi ya miaka 13, unaelewa? Na katika maisha yangu niliwahi kusimama mara mbili tu kuomba msaada. Mara ya kwanza ilikuwa sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya marehemu mume wangu, na mara ya pili ni kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi kama mimi nimewahi kujiombea msaada kwenye jamii mara hii mara moja, umeelewa? Mara moja tu, lakini tayari watu wameshameza, naweza kusema wameshamezeshwa sumu. Maona kama labda kama hivyo anavyokuambia, tumeshamzoea huyo, labda anataka hela. Just sema, ningekuwa na uwezo wa kusema. Sababu mara ya kwanza mi naomba msaada siku sita kwenda kwenye TV, siku sita kuandika kwenye akaunti zangu, kwa sababu ni kweli nilikuwa na shida. Na kiukweli watu huwa wanasahau kwamba shida huwaga haimkutake mtu mmoja. Swala la kuomba karibu dunia nzima, hata nchi yenyewe inaomba, japo inaweza ikaomba mikopo, lakini vile vile bado inaomba msaada. Kwa hiyo swala la kuomba msaada liko kwa kila mtu ambaye inaweza likamtokea akashindwa kabisa kimaisha, akaamua kuhitaji Kupata msaada kwa namna moja au nyingine kwenye jamii yake ambayo ndio sawa sawa na kitu ambacho nimekifanya mimi. Na mimi kama nilivyokuambia miezi mitatu, lakini nimekuja kuandika juzi tu, na nimeandika si kwamba nahitaji mtu anisaidie. Nafikiri comment yangu au caption yangu ulisoma ukaelewa, sikuandika nahitaji msaada wala siku mention chochote zaidi ya kitu nilicho, pengine point yangu moja ilikuwa inazungumzia masuala ya kufa tu basi, umeelewa. Lakini ni kweli kwamba mi naumwa na sijaumwa hii miezi mitatu tu na ambayo ninakwambia sasa naumwa na naendelea nafanya shughuli zangu, nakaa vizuri hivyo. Yani ni mtu ambaye nimekuwa ni mtu wa hivyo yani kwenye maisha yangu. Lakini toka siku ambayo niliposaidiwa, nilipopostiwa na Mange, nikaongelewa vibaya, sikufichi kama hiyo ilikuwa 2018. Tokea 2018 kama kuna shida yoyote ambayo nilipata mimi nikahitaji msaada labda wa watu, msaada hata serikalini, basi kuweza kunyanyua hata mdomo wangu kuomba msaada, kitu ambacho nilichokuwa nikifanya, naangalia na kitu gani cha kwangu ambacho naweza kuuza kikanifanya nikapata pesa ya kununua hizi dawa ambazo nahitaji. Basi nauza kile kitu, naenda na naona hii inatosha kununua dawa, kama ni za hapa nanunua, kama ni za nje naagiza. Maisha mengine yanaendelea, nikikaa sawa naendelea na kazi zangu kama kawaida. Ikatokea tena ile hali ikarudi, ikawa vibaya sana, naangalia tena kitu gani niuze, labda kama kwenye biashara na 2000 3,000 utazikusanya hivyo yani, na nitaagiza dawa, maisha mengine yanaendelea. Pengine naweza kusema nilipitia mazingira magumu sana kuliko hata nilivyopitia nyuma mpaka nikasaidiwa na serikali. Lakini sikusubutu kusema kokote kokote kule sikusubutu, na nafikiri watu wanajua sasa hivi naumwa kwa sababu wapo watu ambao pengine wanajua umuhimu wangu, ndo hivyo wanapiga simu, wanaambiwa Stara yuko hospitali hivi.
Okay.
Lakini kinyume na hapo, hata kusema mimi sijawahi kusema kumwambia mtu naumwa, siko fiti, sijawahi. Ndo kwa mara ya kwanza leo naongea na wewe, kwa mara ya kwanza kusema naumwa, kwa mara ya kwanza. Lakini sijataka mtu yoyote ajue, hata mashabiki wangu pia sikuwa nataka wajue chochote zaidi ya posti na posti juu, na nilikuwa sitaki kwa sababu maneno yao yananiumiza. Yani hayaji maneno yale kwamba huyu mtu pengine ana tatizo tumuombee, yanakuja maneno ya kashfa, maneno kama hivyo kusema umenizoea. Hakuna mgonjwa yoyote anayezoeleka, hakuna tatizo lolote linalozoeleka katika hii dunia, hakuna. Naona isipokuwa tu kwa sababu ndo hivyo, huko kioo cha jamii inabidi ukubaliane nalo, lakini mi ni kioo cha jamii, ila ni binadamu ambaye nina moyo na vile vile nina familia, nina watoto, watoto wanaona vitu kama hivyo wao vinawaumiza mara mbili. Mi pia kadhalika naumia, kwa sababu mi naumia mwenyewe kwamba inawezekana kweli nahitaji msaada, lakini siwezi kusema nahitaji msaada kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo ni bora nifie, yani nijifie ndani na familia yangu kuliko kwenda kuomba msaada, kwa sababu nitakutana na haya maneno yataniumiza sana haya maneno. Unaona? Na watoto hivyo hivyo unawapa kansa, kwa sababu watoto sasa hivi sio kama wa zamani, wanaingia kwenye mitandao, wanasoma, wanaona hivyo, wana panic. Na watoto wangu sio wadogo, kwa sababu mtoto wangu mdogo ana miaka 12, wa kwanza ana miaka 25, wa pili ana miaka 19. Sababu ni watoto wanaojifahamu yani, unaona, wanakuwa wana panic, vile vitu vinawaumiza. Sasa wao wakiumia, mimi naumia kuona wanaumia, na naumia kuona hakuna mtu ambaye ana comment kitu cha kibinadamu zaidi ya comment kwamba zoea zoea. Alafu najiuliza mimi mbona nimewahi kuomba mara moja tu kwa ugonjwa wangu mimi, kwa kuumwa mimi, mtu anawezaje kunizoea kwa kuomba msaada mara moja, ambaye hata hajui naishije, hajui na nalalaje, na mkaje, na kulaje, hajui chochote, anachukuliaje kuniambia kanizoea mtu ambaye anijui? Lakini kwa sababu ni mtu wa watu, yani mtu wa mitandao, au niseme kwa sababu kazi yangu ni uigizaji, ina maana nina mashabiki, nina watu wengi wanaoniona zaidi. Kwa maana kuna wazuri, kuna wabaya, kuna wenye wa akili, kuna wenye kufuata mkumbo. Naona hao wote wapo, lakini mwisho wa siku ni kweli mimi Vizuri, najisikia vibaya, naumwa na familia yangu ndo ambao wananitizama kwa sasa hivi.
So ni kazi gani ambazo sasa hivi Wastara unafanya walau zinakupatia shilingi 100 200 za kufanya uendelee kusurvive, kwa sababu sikuoni kwenye uigizaji kama unafanya kama zamani?
Ukweli sijafanya uigizaji sana sana, mimi nilikuwa na product zangu za Wastara Cocktail Lotion, hizo ndo sana sana nakuwa nazitegemea, ziko product kama 3 4, lakini kama hivi nikiumwa kidogo nakuwa siko active. Ya nyingine ni hizo zo biashara za online, nguo za vitu, lakini ndo kama hivyo, nikiwa nipo wiki basi wako watu wanashikilia hivyo, lakini sina kitu kikubwa anachokifanya.
Okay.
Na kwenye sanaa pia ni kweli sijafanya muda mrefu sana, na sio sijafanya kwa sababu ya kuumwa. Mimi binafsi hakuna sababu yani ambayo ilofanya labda nifanye, pengine kama hivyo. Mimi production yangu kidogo haikuwa sawa kuweza kufanya mimi mwenyewe kwenye kampuni yangu na production za watu wengine. Unajua kila mtu ana kazi zake ambazo anazihitaji kwenye kazi yake hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba unakosa kazi kwenye project za watu wengine. Yeah.
Unavyosema kukosa kasi kwa mtu ambaye asiyeelewa ni kwamba watu wanaona haufiti kwenye filamu ama tamthilia zao kwa lugha rahisi.
Of course naweza nikasema hivyo. Yaani mtu anaona outfit kulingana na story yake ilivyoandika na kuangalia na wewe karakta yako. Yeah, na anaona hii karakta Wastara hapa haifai kwenye story yangu. Unaona? Naweza kusema hivyo, lakini sijui nisemeje. Ndio hivyo, watu kila siku wanakuja wapya, kwa hiyo kila mtu anataka apate mtu mpya. Pengine naweza nikaisema kwa hivyo kwamba watu wanahitaji wasanii wapya, so wakina sisi hapa.
Okay.
Kwa ina maana mimi kufanya kazi ni kwamba nilifanya kazi kwenye kampuni yangu mwenyewe.
Uzalishe mwenyewe yani. Okay. Inakuumiza hii kwa namna moja ama nyingine kuona kwamba pengine sasa hivi watu hawaoni thamani yako, kwa sababu tunaona kuna waigizaji wengine wa muda mrefu wanapata nafasi sasa hivi kwenye movie na tamthilia mbalimbali. Like kwako najua watu wanafahamu pia wewe ni miongoni mwa waigizaji bora kabisa wa kike kuwahi kutokea kwenye industry ya Bongo Movie. Inakuumiza kiasi gani kuona kwamba like hawaoni thamani yako na ndio maana pengine sometimes hawakufikirii kwenye hizo movie zao ama tamthilia zao?
Usiseme tu kwa namna moja, siwezi kuumia sana kwa sababu mimi pia ni msanii na ni producer. Kwa hiyo napokuwa naandika kitu changu najua nani nimweke. Kwa hiyo nikifikiria hivyo peke yake, hii inanipa nguvu kwamba sababu sio kwamba watu hawanifikiri, sababu mtu story yake alivyoandika hakuna casting ya Wastara.
Okay.
Kitu kingine kinaweza kikaa kinaniumiza kwamba sisi tuko wengi na sio mimi peke yangu, wasanii kadhaa sio kipindi cha nyuma niseme, maana sio nyuma sana, miaka 3 iliyopita huko 4, mbona yani hatupo kwenye tamthilia hizi? Wako baadhi ndio wa zamani wapo, lakini nakuta kwamba kuna wachezaji wenzangu pia, waigizaji wenzangu wazuri sana, yani wanajua kuigiza. Umeona, nikijijumlisha na mimi mwenyewe, kwa nini hawa watu hawatufikirii kwenye tamthilia zao? Huwa nawaza hivyo. Saa nyingine naweza nikaangalia kitu kasa, ile cast ile naiona kabisa ningepewa mimi ile hivyo yani, lakini sio kwa kuumia, kwa sababu kama nilivyosema mimi pia ni producer, ni mwandishi, umeona, na ni msanii. Kwa hiyo napoandika kazi yangu na najua nampointi mtu fulani. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kwa sababu kwa nini hajakuita au kwa nini hajakuweka kwenye kazi yake ukakasirika. Utajisikia vibaya tu kwa sababu unaipenda ile kazi, unatamani uwepo kwenye ile kazi kila siku, lakini unakuta kwamba tayari watu kazi zao wameshaweka watu wao wanafanya hivyo, wewe haujapata ile nafasi. Kwa sababu ukisema mtu kama mimi au na wengine ukae unafikiria na unaumia roho, unaweza ukawa mwenda wazimu, kwa sababu unajikuta tamthilia 20 zinatoka ndani ya miaka 4 5, hujakuwepo kwenye tamthilia zote, lazima uchanganyikiwe, uanze kutafuta mchawi sasa, unaelewa eh? Lakini inakubidi wewe mwisho wa siku vitu vingine viende, mambo mengine yaende, ile tamthilia au kazi za watu wanazozifanya unaangalia kama kawaida. Sasa ipo siku mtu ataandika kitu kinanigusa, na before ya yeye na mimi ipo siku nitasimama kufanya kazi zangu mwenyewe kama nilivyokuwa nafanya zamani ya.
Okay. Unahisi labda pengo la, hatutaki kuzungumza sana kuhusiana na hii, lakini kuna muda pengine mawazo kama haya yanakujia, pengo la mumeo Sajuki, kama pengine angekuwepo labda ninge mambo yangekuwa hivi, hizo feelings zinakujia?
Of course siwezi kuacha kuwaza kwa sababu kwenye maisha yangu yule alikuwa ni mwanaume bora sana na ni mwanaume mchapakazi sana ambaye alikuwa hakubali kushindwa. Siku Zote wawili ni wawili tu, ndio maana chawa huwezi kuvunja kwa kidole kimoja, lazima uunganishe viwili. Kwa hiyo kumwaza, na hususani kwenye mambo ya kazi, kwenye kila kitu, siwezi kuacha kumwaza kwa sababu hajawahi kunitendea kitu kibaya cha kufanya nisifikirie mema yake. Pia ni mtu ambaye naweza kusema alinidekesha sana sana, yaani swala la mambo ya production, kusimama na kufanya kazi za sanaa hivi, yaani asilimia kubwa ilikuwa inamuelemea yeye. Mi kazi yangu ilikuwa ni kutafuta hela tu, lakini kwenye swala zima la kazi, watu production inakuwaje, tutafanyia wapi kazi sasa hivi, tufanye production hii, tufanye project hii, yeye alikuwa anasimama. Kwa hiyo unajikuta akiwa hayupo yule ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi kwa wakati, kwa muda mwingi, unaona pengo kubwa sana ambalo limetokea. Na hata ukiangalia toka yeye amefariki sasa hivi mwaka wa 11, kwenye kampuni yangu nimefanya filamu ndani ya miaka 11, hazizidi labda filamu 4 au 5, project 4 au 5 nilizofanya, wakati tofauti na yeye ndani ya miaka miwili tuweza kufanya project hizo, yani tukafanya mpaka 8, umeona. Kwa hiyo ina maana miaka yote sasa hivi tumekuwa na project hata 100 zinafika, lakini mpaka leo tunapozungumza mimi nimefanya project ya 5. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani nguvu yangu peke yangu sio kubwa kivile kwenye masuala mazima ya sanaa au ya utengenezaji tamthilia au filamu kupitia kampuni ambayo tuliokuwa nayo tunaendesha mimi na yeye, sio makubwa kwa sababu sina nguvu hiyo kama alikuwa anatumia yeye. Yeah.
Uliweka posti ni siku mbili nafikiri kwenye peji yako ya jamaa ambao walikuzushia kifo wakiandika rest in peace sijui na nini amefariki, na wewe ukaandika kwamba jamani bado mzima, uko unapumua na mambo kama hayo. Nataka kuelewa kwa mara ya kwanza unaiona kitu kama hii, watu wanazusha kifo chako, ilikuchukua kiasi gani?
Mimi niseme kwanza post imenikuta kwenye wakati mbaya, sio siri. Yaani nilikuwa nawahurumia wale ambao walikuwa wanasikitika na kulia. Alafu baadaye niliona watu wanazidi kuumia na mimi ikaanza kuniumiza. Nikaanza kujiuliza huyu mjinga akafikiria nini kwenda kuniweka mimi nimekufa na nipo hai. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ile kidogo ndo nikaona hapa naumiza watu wengi, baada ya kuona sasa ni watu wengi wanaumia ambao sana sana hawako hapa. Unaona, maana na wanaoumia sio mashabiki zangu tu au marafiki, hapana, mpaka ndugu zangu. Ya hiyo nikawa sasa niko serious nayo, ndio maana nikaamua kuposti. Lakini mara ya kwanza nasikia, kwa sababu sio mara ya kwanza kwangu mimi kupostiwa hivyo, hii ilikuwa ni kama mara ya tatu. Sema ya sasa hivi ilikuja wakati mbaya, wakati ambao kuna baadhi ya watu wanajua kabisa kama naumwa, unaona. Alafu mtu anakuja kusikia huyu mtu kafa, ukiangalia kwamba kama siku mbili tatu tu ameposti picha kama vile mtu yuko hospitali, na sio kama yuko hospitali, alafu leo anaambiwa kafa. Alafu hii ilichozidi ikawekwa na sauti kabisa, usijue amesema kwamba nimefia Tanga, nilienda kutibiwa. Kwa unaona kwamba ilikuwa iko tofauti kidogo, ndio maana ikashtua watu wengi sana. Kwa hiyo binafsi ilianza kunikwaza kusema ukweli. Ya ndio maana nikaona hapa maswali ni mengi sana, watu wanauliza wengi, angalia kwanza inakuja kutokea hiyo, mimi niko hospitali nasikii vizuri kabisa, maana hata simu yangu sikuwa napokea mwenyewe, simu yangu ilikuwa inapokelewa na watu na watu walikuwa wanajibu kila kitu huko. Kwa hiyo nilipokuja kukaa vizuri nikasema hapana, ngoja tu niandike kitu ili at least wale ambao bado hawaelewi wataona kupitia kwenye akaunti yangu mwenyewe, kidogo maswali yapungue, lakini bado haijasaidia kitu. Bado haijasaidia chochote. Ni kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea ni kwamba hizo simu na message za kuuliza huyo mtu imekuwaje jamani, yani mtu anauliza kama vile tayari ushakufa yani. Anauliza swali, nakutana nazo message kwenye simu yangu kila sehemu, yani nakutana nazo kwamba haikusaidia kitu hiyo post, kiukweli kabisa. Yeah.
Pole sana Wastara, najua unaumwa kama unavyosema, na mimi nisichukue muda wako mwingi, lakini nataka nikupatie pole na niamini kwamba ipo siku mambo yatakuja kuwa sawa. So kwa watu, unajua wapo ambao wanakushambulia kama ambavyo tunasema, lakini wapo ambao wanakupenda pia. Kwa mtu ambaye anakupenda na atapenda kufanya kitu, najua nitakuwa sijamtendea haki kama sijampa hiyo fursa. Maanake hatuwezi kusema wote wanakuchukia, kwamba wote hawataki kukusaidia. Najua kama hivi kazi zenyewe ndio hivyo hazieleweki unazozifanya, na matumizi dawa yamekuwa ni sehemu kama maisha yako. Nitapenda kama utakuwa uko sawa pia kuweka contact zako wazi kwa yule ambaye atajisikia anataka kufanya kitu kama sadaka whatever, basi aweze kukusupport. Sijui kama utakuwa sawa na hiyo kitu.
Kikweli najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana za kutoa namba yangu, lakini binafsi sihitaji kwamba natoa ili mtu Anipigie kunitukana. Atakayejisikia kwamba yeye anahitaji kujua hali yangu anaweza kanipigia. Atakaye kuwa amejisikia anahitaji kumsupport Wastara kwa chochote, basi atanisapoti, lakini sitoi namba kama naomba msaada, pana.
Yeah.
Natoa namba kwa ajili ya wale watu ambao wananipenda, wanatamani kujua naendeleaje, wanatamani kujua kama niko hai kweli. Basi nafikiri namba yangu ni 0768666113.
Irudie tena vizuri, 07.
0768666113.
Okay, Wastara. Niseme tu Mungu akusaidie uendelee kuwa sawa na urejee pengine kwenye majukumu yako. Najua sio rahisi, sisi wengine ambao tuko nje labda hatuelewi maumivu unayopitia, lakini wewe ndio unaelewa vizuri. Na mpaka umefika stage ya kuandika ulichokiandika, kwa mtu mwenye akili timamu nafikiri ataelewa ni maumivu kiasi gani unayopitia. So tuseme tunakuombea tu mambo yazidi kukaa sawa.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana Wastara.
Yeah.
Alright, huyo ni Wastara. Kama umekutana na stories hapa, nimeshaweka mara mbili kutokana na kile ambacho alikiandika, lakini pia mwendelezo wa watu kumzushia vifo na vitu vingine. Umemsikia mwenyewe hapa akisema na vile ambavyo anajisikia. So kuna muda inabidi kidogo tuwe na uungwana ama ubinadamu. Una haki pia kusema chochote kwenye sehemu ya comments hapo, lakini kama unajisikia kumsupport, namba yake ameshaiweka wazi, so you can do anything. Na sio kwamba anaomba msaada, ila nimeamua kufanya hivyo kwa wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine watahitaji kumsupport ama kufanya kitu kwenye maisha yake.
That's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.